Kofi Annan kutoka G47 TV na nimepatana na mdada hapa amesimama kwa mabati na sijui anangoja boyfriend. Sister, unaitwa nani?
Naitwa Jackie.
Yule mwanaume mwenye umekula fare yake leo na hujaenda, wewe unadhani anasikiaje?
Anatakiwa kusikia vizuri.
Kwa hivyo umezoea kukula fare ya wanaume, kwa hivyo si mmoja tu nakula.
Ah, sijakula fea zao. Siku hizi wenyewe wanakula zao. Wanakuja tunawaacha, tunaambiwa tukute sehemu fulani, wakikuja hatupo, wanarudi wenyewe.
Kwa hivyo sasa hivi unamaanisha hauna mwanaume, uko single ama?
Ah, sasa hivi sina mtu.
O, na unataka upate mtu kwa mtandao to introduce, tupatie namba yako hapo?
Atakuja tu mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
O, na sasa wewe ni style gani unapenda wakati unakulwa?
Wakati nakulwa, kuna hii hapa inaitwa helicopter.
Helicopter. Wa. Hiyo ni kali wazee, hiyo ni kali wazee. Yaani kuna kitu inaitwa helicopter, hiyo for the first time ya. Wacha nisikize. Kuna lingine?
Ah, sina lingine.
Hiyo helicopter inakaaje? Inakaaje? Watu wajua hatujui, mimi mwenyewe sijui.
Ah, nafaa kufanya research wajue.
Na wewe unajua, tufanyie research hapo.
Mi najua, mi najua.
Ni inakaaje? Inakaaje? Tuonyeshe tu ama tuambie.
Labda twende tukafanye tujue.
Tena tukafanya, wa nimepata mrembo leo. Oh, wagwa. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Jackie.
Ah, Jackie amepata Kofi Annan kutoka G47 TV na tunaenda kufanya hiyo helicopter. Na leo nitawaletea style mpya. Walai nawaambia watu wangu, style ni mingi na zitafanyika. What nimesikia helicopter. The other day nikasikia collapse style. Sasa kuna bend over na kuna bado doggy style. Nimesikia kwa jamaa yetu mwizi wa kuku pale. Sasa tulie. Sasa sister, nikwambie nikuulize kitu. Umekuwa ukizoea kuchukua viatu unaiba pale unatembea nayo. Umeiba kwa muda gani?
Hivi sijaviiba,
Oh, hujaviiba. Oh, umevinunua wapi basi?
nimevinunua.
Umevinunua, hujanunuliwa?
Mm-mm.
Eh.
Nimetumia hela zangu.
Umechukua hela zako.
Yeah.
Sasa kati ya hela zako na hela za mwanaume ni gani unaona ziko sawa?
Za mwanaume huyo.
Kwa nini za mwanaume na sio zako?
Nafaa kutumia zake, zangu niziekeke kidogo.
Kwa hivyo unatumia za mwanaume lakini kumba zake unakataa. Kwa nini?
Juu ni majukumu yake.
Ah, imeandikwa wapi ni majukumu ya mwanaume kutumia hela yake?
Si anafaa kujua kama sisi tuko sawa, mavazi sawa, yaani tuko sawa tu.
Okay, na ni kitu gani unasikianga uchungu mwanaume akikwambia? Ninaweza sikia vibaya.
Anapoona mwanamke mwingine au msichana mwingine kusema anakaa vizuri.
Oh, hiyo unasikianga vibaya. Na ni pesa ngapi unataka ukiomba mwanaume huo unajua maximum anaweza kupea na unamuomba na anakupea?
Ile maximum.
Yeah.
20K.
Are you sure your boyfriend ana afford hiyo 20,000? Anafanya kazi gani?
Anafanya kazi nzuri tu.
Lakini sasa umeniambia uko single.
Sitawaambia kwa sasa ni kazi gani. Ha?
Kwa hivyo wewe mama, wewe mrembo, wewe ni player. Kwa hivyo wewe ni player. Umecheza wangapi? Sasa uko na wanaume wangapi? Tuongee tu ukweli.
Ukweli?
Eh, kuna wanaume wangapi? Ongea tu ukweli.
Sasa unataka nifunguke au?
Funguka tu. Wangapi? Tuongee tu kweli. Waambie, wajue kuwa yeye ni wa nguo, wewe ni wa nywele, wewe ni wa kitandani, wewe ni wa kunifanya fanya hivi tu. Wewe ni wa style hivyo tu. Eh.
Si unajua wapo tu, kuna wale wenye anashughulikia.
Eh. Na ni mwanaume gani uliona ni romantic kwako wenye unajua nikiwa na huyu na feel niko na mwanaume?
Kabila au?
Yeah, tribe ya.
Ah, Mjaluo.
Eh, Jaluo, Jaluo number one eh. In the White House, yeah. Na ni round ngapi wewe unapenda akupelekeshe huyo Jaluo?
Si yenyewe atakuwa sawa.
Kwani uko na sawa na ngapi? Yeye anaweza kuwa sawa na mbili. Wewe?
Si hizo mbili ziko sawa kwangu.
Ah, kwani ni short wire nyote ama vipi bwana?
Mi naenda na mbili.
Sio ngoja naenda na tano bwana. Acha hizo bwana.
Ha, hizo
Sasa kuja mimi nikupee zingine mbili sasa zikuwe nne.
hizo ni mingi.
So what if umepata mwanaume ako na pesa alafu ulikuwa na boyfriend, utaacha boyfriend wako uende kwa mwanaume mwenye ako na pesa ama
Ah, nitavumilia na yule wangu tu.
utavumilia yule wako na hana pesa na wewe mwenyewe unatafuta pesa?
Zile zenye ako nazo tutatumia.
Sasa what if wewe uko na pesa na yeye hana, utafanyaje?
Ah, nikiwa nazo yeye hana.
Eh.
Tatumia tu. Mambo ya Mungu ni mengi. Tatumia tu zangu then wakati.
Mambo ya Mungu ni mengi, ya kuku ni maya.
Mayai. Na ya binadamu ni makende, sawa? Okay, sawa. Sawa, asante sana. Umesema umeitwa nani? Si?
Mto Jackie.
Ah, Jackie kutoka Pipeline amekuja kutembelea na kutana na Kofi Annan kutoka G47 TV, na nimefurahia sana sister yangu amenipatia tunasema amenipatia uzaidisho wa kwamba yeye ni player na ameniambia pia, amenidhirishia kwamba anakula fedha za wanaume na tena zingine vile vile bado yeye bado ni mwizi, anaiba viatu za watu akivaa. So wanaume mjichunge sana wanawake mna date, maana hii maisha tunaenda ni mbaya sana eh? Ni Kofi Annan kutoka G47 TV. Asanteni jamaa.